Mauti haina mchezo, mauti inamweza kila mmoja, uharibifu hauna mchezo, unamweza kila mmoja, lakini kwa Roho Mtakatifu umeshindwa. Kwa jina la Bwana aliye hai, Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu, Roho Mtakatifu akiwa kwenye maisha yako, nasema hautakufa milele, mabaya hayatakupata milele, maana Roho Mtakatifu yeye anakufanyia kisafina, na hicho kisafina kina nguvu ya kuishinda asili. Ni kwa jina la Bwana aliye hai. Uko wapi asili kushinda kwako? Maana Roho Mtakatifu amekushinda. Yeye ni asili zaidi ya asili, katika jina la Bwana aliye hai. Nisikie amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema mkiniamini mimi hamtakufa kamwe. Nini maana yake? Anawaambia wale watu ambao watamkubali Roho Mtakatifu kwenye maisha yao, nasema hawatakufa kamwe. Nasema katika jina la Bwana aliye hai, hata wajapolala, lakini hawatakufa kamwe, hawataonja uharibifu. Roho Mtakatifu anawafanyia kisafina katikati ya mauti, wao wanapita uzimani katika jina la Bwana aliye hai. Yeye Bwana Roho Mtakatifu ni zaidi ya yote, kwa jina la Bwana aliye hai. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu ni zaidi ya asili. Ni asili gani inayosumbua maisha yako? Ni asili gani inayokutesa? Nasema leo jiambatanishe tu na Roho Mtakatifu. Utaona Roho Mtakatifu atakapokufanyia kisafina, na wewe baada ya kufanyiwa kisafina utaanza kuona namna vile uzima unavyo overflow katika maisha yako, unavyobubujika kwenye maisha yako. Chemichemi za uzima zitaenda kutokea, zitatokea kwenye biashara, zitatokea kwenye ndoa, zitatokea kwenye afya, zitatokea kwenye huduma, popote kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu ndio dili. Haleluya, haleluya, haleluya. Katika yote ya kujivunia, jivunie kama unaye Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, usipokuwa na Roho Mtakatifu, hata kama una dini nzuri, bado haiwezi saidia. Usipokuwa na Roho Mtakatifu, hata kama una cheo kikubwa kizuri, haiwezi saidia. Roho Mtakatifu ni safina zaidi ya safina. Yeye maana ameshinda asili zote, ni asili zaidi ya asili, katika jina la Bwana aliye hai. Hebu tumwangalie mtu mwingine.